Narudi pale pale kwa mwanamke, yani mwanaume, narudi kwa Harmonize. Harmonize mtoto wangu, kijana wangu, kumsaidia mwanamke ni jambo la kawaida. Yaani hilo kama ulimpa gari, ulimjengea nyumba, kama ulimfanya nini, ni sawa, si ulimtumia. Hiyo ni haki yake. Kwa sababu uli mind flag na kweli ikaenda sawa. Kwa hiyo ulimpenda Kajala, kumpa hivyo vitu, kumsaidia ni kawaida tu kwa mwanamke. Harmonize na kusiki kitu kimoja tu, endelea kunyamaza. Najua hamjaachana, ila mmepumzishana, yani mmepeana muda. Wapenzi waachane bwana, acha uongo bwana. Hebu.
Wasitudanganye.
Wasitudanganye bwana. Nyinyi mnawazuga watu mradi watoe mitandaoni bwana. Fanyeni kweli mambo yaishe, muende na mambo mengineyo. Vipi babu?
Hapo hapo kwenye heshima bwana, umenikumbusha kitu kimoja ulivyosema, maisha ya zamani ni tofauti kidogo na sasa. Harmonize wakati anafumua yale mambo yake bwana, anasema alijitoa sana kwa Kajala kwa mujibu wa maelezo yake. Sema alimwachia gari tena ya thamani Range Rover, alimwachia duka na pesa zingine ambazo alitakiwa awape wasanii alikaa nazo. Ikafikia hatua anasema ona nita mimi chizi, la wewe ni mwanamke mtu mzima mwizi. Tabia za wiziwizi dada zetu siku hizi wamekuwa nazo nyingi sana, kwamba anaweza kaitwa geto, akija kunisalimia ka perfume wakapo, sijui nini haipo. Shida iko wapi hapa?
Narudi pale pale kwa mwanamke, yani mwanaume, narudi kwa Harmonize. Harmonize mtoto wangu, kijana wangu, kumsaidia mwanamke ni jambo la kawaida. Yaani hilo kama ulimpa gari, ulimjengea nyumba, kama ulimfanya nini, ni sawa, si ulimtumia. Hiyo ni haki yake. Kwa sababu uli mind flag na kweli ikaenda sawa. Kwa hiyo ulimpenda Kajala, kumpa hivyo vitu, kumsaidia ni kawaida tu kwa mwanamke. Unaona, kwa sababu umemsaidia mpenzi wako. Unaona, kwa sababu sio mke, si kwani walioana ndoa? Si wapenzi tu.
Alimchumbia yeye kama mchumba.
Alimchumbia. Ni sawa kumpa mali, kufanyaje, zote kusaidia familia ni sawa, ni haki yako. Kwa sababu si mtoto wa kiume, wewe si ndo mwanaume, si ndo heshima iko, nasema kwamba heshima, kwamba wewe ni kichwa cha familia, lazima usaidie. Kwa hilo niko na Kajala, ni sawa kumsaidia. Kama si kwa kuibia, hiyo sitotambua kwa kweli. Kajiibia mwenyewe, si mali zake mwenyewe, sikajiibia mwenyewe. Si za mpenzi wake. Yuko sahihi.
Kwa ina maana Harmonize hatakiwi kutulilia tena kwamba oh, sijui nimeumia, kama alitoa kwa moyo, alitoa.
Alitoa kwa moyo. Kwa nini akumbushe tena kwamba nilikusaidia? Mlisaidiana, sio kusaidia kwa eti wewe umemsaidia Kajala sio na nini? Mlisaidiana kwa sababu mlikuwa mwili huu mmoja.
Kama nilivyokujulisha ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, dada Farida anaweza kawa dada yetu wote. Kitu kizuri nilichokipenda kwake, hazungumzi kwa upande mmoja tu, anagusia pande zote mbili kwamba sawa, Harmonize alikuwa sahihi sana alipoamua kunyamaza na kukaa kimya, lakini hatakiwi kusema kile ambacho alikisaidia. Okay. Unadhani katika hili nani anayeathirika zaidi kati ya mwanaume au mwanamke?
Kuadhirika,
Yani anayeaibika zaidi katika mambo yote haya ambayo yanaendelea?
Mwanaume ndo anaaibika. Kwa sababu mwanamke anatoa siri nyingi. Lakini kwa yeye kama mwanaume akae tu kimya. Kama anampenda basi wamalizane. Naona sio kutoa siri kukashifiana, nilikusaidia we chizi, haipendezi. Mkiwa mlikuwa wote mwili mmoja, na vitu vingine vinakuwa sivyo ndivyo. Katika mapenzi hayako hivyo yani.
Kwa lugha nyepesi, Harmonize ili azidi kujenga heshima yake ni kuendelea kunyamaza.
Harmonize na kusiki kitu kimoja tu, endelea kunyamaza. Najua hamjaachana, ila mmepumzishana, yani mmepeana muda. Wapenzi waachane bwana, acha uongo bwana. Hebu.
Wasitudanganye.
Wasitudanganye bwana. Nyinyi mnawazuga watu mradi watoe mitandaoni bwana. Fanyeni kweli mambo yaishe, muende na mambo mengineyo. Vipi babu?
Ulichokizungumza aliongea DJ wake mmoja anaitwa DJ7, anasema mimi naogopa sisemi lolote kwa sababu anaweza karudiana, maana waliachana na wakarudiana tena.
Wakarudiana nafsi, jamii kabaki, hey, jamani wamerudiana. Sio na nini, waambia tukabakia kimya. Lakini vitu kama hivi Harmonize wewe kaeni pamoja na Kajala wako. Mbona mlipendezeana vizuri tu babu? Umri nini kwani?
Ehe.
Ehe.
Mambo yalikuwa fresh kabisa.
Yaani poa kabisa yani.
Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao unatamani hata warudi pamoja tena?
Mimi natamani rudi tu pamoja. Kwani Harmonize ameoa?
Hapana.
Basi na Kajala kaolewa. Warudiane kwani nini babu? Kwani shida nini? Nachagua mabucha nyama ni hiyo hiyo tu. Kuna steki kuna nini lakini hicho hicho. Warudiane tu mambo yaishe.
Waache kutusumbua.
Wanasumbua wasumbua vichwa vya watu kwa nini? Wakati wao bado wanatakana bwana. Waendeleane tu kama kawaida fresh tu yani.
Unachokizungumza ni kweli kwa sababu kila mmoja anasema Kajala bado anampenda Harmonize, ndio maana mpaka anaenda kuomba msamaha na mambo mengine. Na Harmonize mpaka anazungumza naye inaonyesha bado anamuhitaji.
Yani sijui nikwambiaje ndugu mwandishi, yani ni kwamba hao watu wanapendana. Wasivuruge vichwa vya watu. Wanapendana vizuri kabisa. Na wanawasiliana vizuri tu. Ila sisi wanatufumba wote nini, warudiane tu mambo yaishe. Vitu vya kawaida.
Okay. Katika migogoro ya namna hii, ni kweli kuna kauli yako moja unasema mapenzi yana utamu sana lakini pia yana uchungu vile vile.
Naam.
Ehe. Ni mambo gani hasa unaweza ukamwasa kijana yeyote ambaye anaingia kwenye mahusiano kwa sasa ili hata haya yote yasije kujitokeza?
Ni yani na waasa vijana. Lika ya kiume, lika ya kike. Kwamba unapoamua kwamba nataka nikae kwenye familia yangu nijenge familia, unajua muwe wavumilivu. Kwanza maisha sio mazuri kwa wastani. Ndio maana vijana wengi sasa hivi hawaoi. Wanaoa usiku, asubuhi wanaacha. Kwa hiyo kukaa na mtu ndani ya nyumba pika na kupakua ni shida. Unaona? Yaani kama kweli wewe mtoto wa kiume umejidhatiti kwamba nataka nioe, kweli oa. Kama unaona mambo yako bado, acha.
Maliza kwa.
Maliza kwanza. Ushamaliza mtatulia. Huyu akidanga huku, akihangaika huku, akihangaika huku, wote mnakuwa sawa. Lakini unaenda kuoa, ukiangalia unaenda unamtafuta mwanamke ambaye wa hali ya juu sana. Unajua nyinyi vijana wa sasa hivi mnatafuta wale wanawake ambao yani masupastar, afu ukiangalia ile yenyewe una, ile yenyewe ya kuunga unga inakuwa ni ngumu. Unaona? Oa mwanamke unayeendana naye kishida na raha.
Na vipi kuhusu dada zetu? Sasa hapo umetusema sana watoto wa kiume tunaoa usiku tu, mchana tunaacha. Lakini dada zetu na sisi tunalalamika, watoto wa kiume wengi wanasema dada zetu hawatulii. Unaweza ukajitoa sana lakini mwisho wa siku utoshapangwa vya kutosha. Hii vipi?
Kwa mabinti zetu wa kike ndio hivyo hivyo, yani unarudi mle mle. Kwamba hata wewe binti wa kike kujiona kwamba mimi sasa bado sijamaliza yangu, bora achana na kuolewa. Ndiko mnaanza kusumbuana. Baadaye mwanamume anakupenda na wewe unampenda, baadaye unaona mwanamume hana hela, wewe ni shetani nayo, anatokea Bakari au Huseni, bwana twenzetu, basi wewe uko tayari. Kwa hivyo inakuwa sivyo ndivyo. Unaona kuna magonjwa. Unaona kuhangaika siko. Si umenielewa mwandishi?
Kuna magonjwa, kuhangaika siko. Kama unahisi bado hujamaliza, inatakiwa utulie, usubiri umalize mambo yako na maisha mengine yaendelee.
Tulie. Sasa utafikia sasa hapo mimi nimehangaika sasa, nimechoka. Sasa wache tu nikae na mwanaume.
Nikisalia hapo hapo, samani naomba nakusumbua kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kinatusumbua vijana ni haya mambo ya mahusiano. Kumekuwa na wimbi kubwa sana la talaka saizi. Umeona? Mwanamke kudai sana talaka, lakini pia wanaume kutoa sana talaka. Unahisi hao wote wanaotoa talaka ni kwamba hawakujipanga?
Hii ni siri ya ndani. Si umenielewa mwandishi? Hiyo ni siri ya ndani kwa sababu unajua sasa hivi vijana wengi nguvu hamna kabisa, kwa sababu kuna sehemu tulikuwa kwenye mambo yetu hayo kama hayo, vijana wengi hawana nguvu za kiume, zimepungua. Si umenielewa? Sasa uje kuja kuangalia ameoa yule binti, binti anahitaji chakula kila mara. Sasa yule bwana yule Chakula akienda kajitahidi moja, unaona, kapanda mlima hapo, labda yani kajitahidi labda alfajiri kimoja, unaona eh? Kampa chai ya maziwa basi, lakini hana uwezo tena kuendeleza. Na inatokea na changamoto, vijana sasa hivi wamejiunga na mambo ya makokeni haya, sio kwa madawa ya kulevya. Yaani madawa ya kulevya tuna ndiyo yapo, kuna maugoro haya, masimati ndo kabisa,
Pombe kali.
pombe kali. Unamkuta mtu yani akiamka asubuhi, yani ukienda muona da, Mungu wangu, hizi nini hizi za nini, kuna hizi nini smart nini hizi wanachanganyia nini hizi smart nini eti wanachanganyia zile energy.
Energy.
Ukiangalia kwamba kunywa energy hii moja, lakini mtu imeandikwa kabisa, lakini kijana wa kiume anakunywa zile zaidi ya 5. Afu akichukua nini energy, akichukua na hiyo minini hiyo misimati, akiichanganya mipombe mikali inakuwaje kwa mfano?
Najua mwenyewe.
Anaenda anajua, na akienda akilala kama mpaka asubuhi, mwanamke atavumilia, atachoka, nipe talaka yangu. Ndio maana vijana wengi wa mabinti wengi sasa wanaenda kwa wazee.
Kwa wazee wametuzidi mambo siku hizi.
Wamewazidi. Naam, kabisa. Kabisa kabisa.
Dada Farida.
Kabisa. Anaweza kaondoka hata viwili, vitatu.
Mwenzangu.
Mwenzangu mimi wewe miaka 18, 20 na ngapi, 30, hamna kitu. Eti.
Nini tufanye sasa hapo?
Kupunguza tu ulevi. Pombe kali. Bado kijana mdogo, kwa nini ujidunge na vitu kama hivi? Pombe kali za nini? Zinakusaidia nini? Familia haiwezi kupata.
Maisha magumu, watu wanajidunga, poteze mawazo.
Aha, ndo unajidunga sasa. Mwanamke ndo anadai talaka, nataka niondoke.
Poteza mawazo, napoteza na
Mawazo, unapoteza mawazo, unapoteza mke. Na mtoto hawezi kukuachia, anaondoka naye. Kama alibahatika kutoa goli la mtoto, ondoka naye mtoto wake. Sasa ukiangalia baba toka asubuhi, nguvu hamna. Ndio maana wasichana, ndoa nyingi za lika ya wasichana hakuna, zinaharibika. Inategemea na nyinyi wenyewe watoto wa kiume. Wewe uchanganye ugoro, uchanganye hii pombe kali, uchanganye si madude gani, wewe utakuwa mtu. Nguvu hakuna. Ndio maana binti anadai naomba niondoke.
Nilishawahi kukutana na jamaa mmoja analalamika kwamba msinione mimi nakunywa nalewa hivi. Mimi kuna mwanamke nilimpenda sana, nilianza hiki vinywaji baada ya kuniacha vibaya, kisa tu alipata mwanaume mwenye pesa. Na ndo kisingizio cha wanaume wengi sana ama vijana wengi sana kwamba kinachowaumiza wao si hivi vinywaji ila ni dada zetu kupenda pesa.
Hiyo imo, lakini haimo. Asilimia nyingi siri ya ndani. Naam. Siri ya ndani, siri ya ndani. Pesa ni nini? Kwani alivyokutaka wewe alikuwa ajui kama huna pesa? Si alikupenda?
Na kipi cha mwisho kuzungumza nasi?
Yaani kwamba nisiwakatishe tamaa kwamba eti usioe, hapana. Ukijiona kwamba naweza kukaa na mwanamke na kukaa na mke, oa. Unaona? Lakini tafuta binti ambaye unajua hapa huyu naweza nikaishi naye vizuri bila wasiwasi yoyote. Na wasina wasichana wa kike kwenda kuzula zula pasipokuwa na sababu. Ukimpata mwenzio olewa. Maisha sio.
Sionje onje.
Yaani olewa, unaenda kuonja kule, unaenda kuonja. Laza ni ile ile tu, hakuna kitu kinachobadilika. Naona, tulia na mwenzio, mjenge maisha. Naam.
Sawa sawa. Tulia na mwenzio, mjenge maisha. Moja kati ya ushauri wa maana sana, na yawezekana katika kizazi hiki tulichonacho sasa usipate sehemu yoyote. Kila mmoja amekuwa mwalimu wa mwenzie, kila mtu amekuwa akisimama katika maisha yake. Zamani wenzetu walikuwa wanaenda kuomba ushauri kwa watu ambao wamewazidi umri kidogo, sisi ushauri tunapeana wenyewe. Hivi inaweza kawa pia ni changamoto moja hapo kwamba sisi vijana siku hizi nasi hatuamini sana wazee, au wazee ndio wamepoteza maadili.
Hapana, mzee hawezi kupoteza maadili. Wazee wako vizuri, vijana wanadharau wazee kwamba nikienda pale siwezi kupata, siwezi kuambiwa chochote. Naam. Wazee wako vizuri. Pata ushauri kwa mzee. Nenda kwa mama, nenda kwa bibi, nenda kwa babu. Babu, kuna 1 2 3 nifanyeje? Anakupa ushauri mzuri. Lakini vijana siku hizi achana naye, kishapitwa na wakati ule.
Nikataza nisile chips.
Nisile chips wa nini wa nini, kumbe ndo maisha, ndo maadili yanakuwa hamna. Ndio maana kuja kuangalia sasa hivi, sio niseme na mengi ya kuongea, lakini ndio hivyo.
Tupe tupe. Tupe tu hayo mengi, yawezekana ukaokoa kizazi bana.
Kizazi tutaokoa watoto wa kiume sema wananisononesha sana kusema ukweli. Yaani inaniuma.
Yaani inaniuma sana kwa sababu mtoto wa mwenzio ni wa kwako na mtoto wangu mimi ni wa watu wa mwenzangu. Vijana wa kiume sasa hivi wanaoana wenyewe kwa wenyewe. Yaani hii inaniuma sana yani. Yaani inaniuma, inanipeni sana yani. Lakini sina uwezo. Lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu aepushe na hilo.